The markets nilipatia priority ni hapa Masii.
Government spokesman Isaac Mwaura has condemned the inappropriate conduct of a foreign national, a Russian man, who allegedly harassed women. He described the behavior as completely unacceptable and worthy of public outrage and condemnation. Mwaura urged Africans to embrace self-love and self-awareness, emphasizing that not every white person should automatically be perceived as wealthy or successful. He cautioned against the tendency to fear or idolize white people based solely on their skin color.
Mambo ya wamama na hata na kadhalika, tumeona watu wengine, na tunataka kukashifu kama serikali tabia mbaya ya yule mtu tuliyemuona, yule Mrusi akisumbua wamama wetu hapa. Hilo sio jambo ambalo ni nzuri hata kidogo, lakini tujipende sisi, tujipende kama Waafrika. Usione tu ngozi nyeupe unafikiri kwamba sasa umeenda kutajirika. Hiyo ni aibu kubwa sana. Nasema hivi kama msemaji wa serikali na Muthongo wa Ruiru, tuache haya maneno ya kuwa kwamba tukiona tu ngozi nyeupe hivi tunakimbia huku. Tujienzi kama Waafrika, tuenzi ndoa zetu, tuenzi vile ambavyo tunaishi kwa pamoja, ili tusiwe kwamba tunajidharau sisi wenyewe, eti kwamba tunaweza kutumiwa kiholela holela. Na nafikiri ni jambo ambalo pia tuseme kwamba maadili yetu nafikiri yamerudi chini kidogo. Tujiangazie sisi wenyewe, maadili yetu yamerudi chini kidogo, na tuweze kuwa watu ambao wana tabia nzuri.